Naam, karibu ndugu mtazamaji unayeweza kunifuatilia katika chaneli yangu hii, si mwingine bali ni Dr. Abdulkarim ninayepatikana Dar es Salaam, Gongo la Mboto mwisho ama Majoe mji mpya, ndivyo ofisi zetu zinakopatikana. Leo nimekuja tena katika mwendelezo wa masomo. Leo nimekuletea somo hili zuri sana. Karibu sana ndugu unayeweza kunifuatilia. Kwa wale wote wanaonifuatilia katika YouTube yangu, basi ninawakumbusheni msisahau kusubscribe. Hapo chini ya hii video hii kuna maneno mekundu yameandikwa subscribe, yabinye hayo, kisha binya alama ya kengele kuruhusu kupata taarifa kila ninapokuwa nimeupload video zangu ama masomo yangu ninayoweza kuyafundisheni. Kwa 0753 88 16 33, 0753 88 16 33 unanipata WhatsApp na katika simu yangu ya kawaida pia. Leo nimekuja kukuonyesha maajabu ya huu mpapai unaitwa mpapai dume. Cha kwanza, huu mpapai ni mpapai ambao unabeba matunda ama yaani hauzai, ila unakuwa na maua tu. Maua yanaonekana kama jinsi unavyoyaona, ndugu mfuatiliaji unayenifuatilia katika hii chaneli yangu ya Dr. Abdulkarim. Mti huu ama mmea huu mpapai huu, leo nitakufundisha mambo mbalimbali yanayohusiana na huu mmea. Cha kwanza, huu mmea ukichukua hayo majani yake ukayapondaponda na ukakoroga katika chai ukaenda kunywa, inaenda kutibu UTI, inaenda kutibu maradhi yote sugu. Ukapata hayo maua yake ukayakausha vizuri na ukayachanganya na mafuta yanayoitwa Vaseline, ukapakaa kwa ajili ya mvuto kwa wale wanawake, ukanuia kwamba nataka wanaume wanipende, nataka wanaume wanifurahie, nataka kila sehemu nitakayoenda nikubalike na wanaume wote, malika wawe wakubwa wawe wadogo, basi mpapai huu unaenda kukufanikishia hilo. Lakini jambo la pili, mpapai huu kwa wale ambao wanasumbuliwa na uzazi, mizizi yake ukiichimba unaenda kujipatia hiyo faida. Ndugu zangu, kwa leo tuishie hapo. Siku nyingine tutakutana tena katika mwendelezo wa masomo.